Nadhani kufuatana na magemi ingine tuliocheza leo naona kama tunacheza mpira sana, na ile ndio naliomba kama leo inafaa. Naliangalia hii timu yao mechi walicheza na KMC, naliona kama tukatumia ni mingi ma one touch, hiyo unaweza sisi tunaita kwa Kifaransa une touche, tak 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 tak, tukacheza mu triangle tutawapatia matatizo sana. Na leo nadhani wachezaji walikamilisha. Si tunasema mkifaransa kama il y a des jours sans. Les jours sans, ça veut dire quoi? Ça veut dire que kuna siku unaweza kufanya mambo yote unapenda haikamate. Unasikia? Leo tulipima namna yote, mashutu ya mbali, ya karibu, kichwa, manini. Pia unakataa kuingia, unakataa kuingia. Hakuna neno kubwa kusema, niko kwangu mimi naona tu kama tulikosa bahati. Kwa sababu ile siku kama timu yangu haina nani, haina equilibre. Kule kupembeni kule kwa Ngassa, KASEKE, leo ni Ngassa, kesho ni KASEKE, kesho kutwa Rafael. Wakati niko nafanya vile Seke siapata mtu kabisa mwenye ananipatia nani satisfaction. Na ndio inabadilisha kila mara, sababu huyu akacheza leo, kesho mwingine akakuwa leo ni Jafari. Seke siapata mtu kabisa mwenye anaingia mu filosofia yangu, wale wanacheza pembeni. Unasikia? Donc KASEKE inakuwa mechi karibu mbili au tatu, anakala benchi, anaingia. Anafaa gisha anaweza. Wewe mwenyewe unasema performance yake inarudia kweli, performance inarudia, inashuka. Ndio ile sasa nani problem ya kule pembeni. Mara mingi naliwaambia kama kuile mambo ya dirisha kidogo ikakuwa nani iko obligation tulete nani mtu mmoja wenyewe anaingia mu filosofia yangu. KASEKE kweli juzi ilikuwa Mateo ndio alicheza, ile nyingine ilikuwa KASEKE Ngassa, KASEKE Ngassa, Mateo, leo Jafari. Inaonesha kama hakuyakuwa stability kule pembeni, na ile kweli unasema iko anashuka. Bon, nadhani hapa wanatafuta kupumzika hapa wiki mbili, atajitahidi, yeye mwenyewe ataangalia nani yake performance yake, atarudia tu. Hizo ni ukaangalia mechi yote tatu tunacheza, mechi tulicheza hii mechi tulicheza ya kwanza, kila mara tunapata karibu situation ya kuingiza goli 4 au 5 kila mechi. Meme leo angalia Makambo, meme mama yangu anaweza ingiza na kichwa pale, unasikia? Donc ile inaonesha nini? Inaonesha maladresse. Maladresse sio kisi mnasema Kiswahili. Iko zee mzee maladresse. Mais sinon haina kusema ni kushambulia, unashambulia unashindwa kuingiza. Ila haina problem ya kushambulia, iko problem ya maladresse. Na ile nadhani tutaendelea kutumika juu kila mazoezi tunafanya karibu 20 minutes ya kutumika mbele ya goli, mbele ya goli. Ile ndio ingali problem ya wachezaji wengi, ile nani maladresse ile anasema ile ndio inafaa tutafute solution. Shambulia. Tunashambulia tunapata namna ya kuingiza goli, na uingize. Mimi nawaambia mwaka huu inakuwa mimi nitamleta mamangu. Kwa machi 28. Jo confiance imalizike tu juu ya tunafanya moja kwa moja. Wangenipiga 6-1 confiance ingeisha. Moja kwa moja bwana. Si hatuko Barcelona, hatuko Paris Saint-Germain. Tunaweza pigwa na timu yoyote. Na haiko sawa wanatupiga au tunafanya moja kwa moja confiance imalizike. Unasikia? Natoka kuambia wachezaji mwende mlali vizuri. Mlicheza vizuri, bahati iliwakosea leo, Mais mechi inakuja mtafanya vizuri sana. Siwezi kuambia kushindia pale.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe KIDANISTARS kwenye YouTube channel.